Tutakwenda kusoma hili neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura 19 mstari wa 7 hadi 8. Neno linasema hivi: wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha vizingishio, mwana wa Mungu, acha vizingishio vya kutaka talaka, maana hayako katika mapenzi ya Mungu. Bwana tutie nguvu, Bwana tushike mkono, Bwana tusaidie, Bwana tushindie jamani, Bwana tupiganie hakika. Ulimwengu unajaa matata na kuchoka, ulimwengu unajaa machungu na vilio na huzuni tu, lakini Bwana aje atutendeye. Tunasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake 7 mstari wa 1 hadi 2. 7:1-2 nasema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Amina, amina. Bwana tusaidie sana. Hii ndiyo sababu ambayo Bwana ameamuru kwamba kila mtu awe na mke wake yeye mwenyewe, asiwe na wanawake, awe na mwanamke wake yeye mwenyewe, kwa ajili ya kuevite zinaha, kwa sababu Mungu hapendi zinaa, hapendi uasherati, hapendi uzinzi. Ndiyo maana akaepusha, kwa sababu anajua namna mwili unavyosubua. Akasema basi, kwa sababu mimi nagairi uzinzi, kwa kuepuka uzinzi, kila mwanamke, kila mwanamume na awe na mwanamke wake yeye mwenyewe. Hapana kuchiti, hapana kwenda nje ya ndoa. Sasa hapa tukisimulia vizuri, hapa kunaonyesha wanawake au mwanamke, ili uende nje ya ndoa yako, ili uende kwa makahaba, ili uende kubulula wengine wanawake. Hapa hatuambiwi wanawake, tunaambiwa kwamba kwa sababu ya kujilinda na zinaa, kila mwanamume awe na mwanamke mmoja, kila mwanamke awe na mume wake mmoja. Sasa wewe ambaye unaenda kwa kahaba, umekuwa na mwanamke mmoja wala unakuwa na wanawake, je, haujaenda kinyume na hili neno la Mungu? Hili litakuhukumu. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana awe pamoja nasi, ili kwamba tuweze kuzilinda ndoa kwa kumuomba Mungu, kwa sababu ni vigumu mtu ambaye ana karakta zake, ana tabia zake, anakuja kuungana na wewe, na wewe una tabia zako, kisha zile tabia mbili zilizo tofauti mnaziweka pamoja. Unaona, bila Mungu ni vita kali. Lakini mkimuomba Mungu, tukimuomba Mungu, tukimkaribisha Yesu, tukimuita Yesu, tukimpatia Yesu ndoa zetu, tukimwambia Yesu tuongoze, atatupigania, atatushindia na kutukinga na hizo pepo za ulimwengu za shetani. Ila kama kuna hatari ya kumaliziana maisha, usife nacho, usife nacho, usitoe uhai wako. Kama unaona hatari ya maisha, basi Bwana atakuelekeza namna ya kufanya. Maana katika ndoa nyingi kuko shida na matatizo na magumu, lakini Bwana Yesu hajapenda hivyo tuwe na vita na magombezi katika ndoa. Bwana Yesu alisema mwenyewe kwamba kila mtu aifurahie ndoa yake. Shetani mhalifu, shetani mpinga mema ndiye analeta hizi vurugu katika ndoa. Kumbe tumuite Yesu ili aje atusaidie, tukijua kwamba kama mwenzako atakuwa amejivuruga, Usife, usijiue, usijimalize, usijimalizie maisha. Hapana. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linasema kila mtu ataupakata mzigo wake yeye mwenyewe. Wawili watakuwa wamelala kitandani, mmoja atatwaliwa, ambaye yuko kwa zamu atatwaliwa na mwingine ataachwa. Kama mwenzako atakuwa amepagawa na pepo wachafu, haimaanishi kwamba na wewe upito naanguka kwa sababu mpendwa wako ameshindwa na kuanguka. Jilinde wewe mwana wa Mungu, kwa sababu kila mmoja atatoa hesabu ya maneno aliyoyazungumza. Kila mmoja atasimama na kujitetea yeye mwenyewe mbele ya hukumu. Kila mmoja atasamba mbele za Mungu. Wawili watakuwa kitandani, mke na mume watakuwa kitandani. Ikiwa kama mume hakukuwa kwenye zamu, mwanamke alikuwa kwenye zamu, utatwaliwa. Maana Bwana hawezi kumwacha mwenye haki ashindwe na mambo ya giza. Sababu neno la Mungu linasema likizungumza ya kwamba mateso ya wenye haki ni mengi sana, lakini Bwana hawezi kukuacha. Bwana huja na kumponya nayo yule mwenye haki. Na ndiyo maana ukijua kama wewe uko mwenye haki katika hiyo ndoa ambayo inakutatiza, zingatia wokovu, kwa sababu ulizaliwa wewe mwenyewe, utaondoka wewe mwenyewe na utasamba wewe mwenyewe mbele za Mungu. Mume hatachukua mzigo wa mkewe, mke hatachukua mzigo wa mumewe, hata mtoto hatachukua mzigo wa wazazi. Ndio maana kesha omba. Kama mwenzako amepotoka, achana naye. Kama mwenzako atakuwa ameshindwa na kupotoka, muombee, lakini usipitwe na unamfuata na wewe, usipitwe na anguka na wewe, usipitwe na shindwa na wewe. Hapana, kila mtu ataenda yeye mwenyewe kaburini. Hautamshindikiza mume wako, hautamshindikiza mke wako. Lakini ilipashwa wanandoa kushikana mkono kwa mkono. Hiyo ndiyo furaha ya Mungu. Lakini shetani anapoingiza vurugu kwenye ndoa, basi wewe ambaye uliye mwana wa Mungu usifie njiani. Shika msalaba wako, jitwika msalaba wako hadi Goligota, na Bwana atakuokoa na Bwana atakuongoza. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo mara nikakuja kuona Bwana Roho wa Mungu, ndipo Roho wa Mungu akanifunulia hili neno, akanionyesha. Ndipo nikamwona mwanamke alikuwa akilia kwa sauti kubwa, alikuwa akiomba na kulia kwa sauti kubwa. Yaani mwanamke yule alikuwa kwenye magoti, alikuwa analia na kuomba, analia karibia kukata pumuzi. Sasa nikauliza Bwana, mbona huyu mwanamke analia kwa kusononeka sana? Hili jambo linamaanisha nini Bwana wangu? Ndipo Bwana akaniambia, unaona mwanamke huyu? Mwanamke huyu yuko kwenye ndoa ya shida. Ndoa yake ina matatizo, mume wake anamsumbua, mume wake anamtesa, mume wake hajawahi hampi upendo, mume wake hampi upendo, mume wake hamuonyeshi upendo. Sasa ndiyo maana unaona mwanamke yule analia karibia kuzimia. Kasema, Mungu wangu, jamani, tunda la upendo lina maana kabisa kiroho na kimwili. Ndio maana Bwana anasisitiza hili pendo kwa ajili ya wababa. Mjue mumepewa jambo kubwa sana wanaume. Huu upendo msiukamate kwamba ni kitu ambacho kiko dhaifu, hapana. Ni kitu kikubwa kigumu sana. Mumepewa kazi ngumu, mumepewa amri kubwa sana. Basi mwanamke yule alipokuwa akilia, Bwana akaniambia, huyu mwanamke mumewe hampi upendo hata kidogo. Ndio maana naona anataka kuzimia akilia. Mara nikaona mwanamume mzuri ambaye alishuka mbinguni anavaa gauni nyeupe, akaenda mara moja akamuinua yule mwanamke mahali alikuwa akililia hapo, akamuinua na kumbusu na kumkumbatia, akamkumbatia, akamkumbatia. Bwana akaniambia, unaona, nimemkumbatia huyu mwanamke, nimempatia alama ya upendo ambao mume wake hakumpatia. Jamani, hili jambo lilinishangaza. Mwanamke akabakia kwenye kifua cha Yesu Maana niliona ni presence ya Yesu, nikaona namkumbatia. Mwa ile kumkumbatia, kumbe ndimo mnakuwa hali ya upendo. Nikaona ile kumkumbatia kuna kitu ambacho alimuingiza ndani kwa ile kukumbatiwa naye, akasikia moyo wake unatulia, unatulia. Nikaona yule mwanamke anatulia ndani kwa ndani, anatulia. Bwana kaniambia eti nimeona muda mwingi huyu mwanamke akilia, akiteseka kwa ajili ya ndoa yake, mume wake anamtesa ajabu. Sasa nimekuja kwa sababu ananitii huyu mwanamke, nimekuja mimi mwenyewe nimpatie pendo. Haleluya, haleluya. Alipombusu, alipomkumbatia yule mwanamke, Yesu alipomkumbatia yule mwanamke, nikaona roho ya yule mwanamke anashuka inatulia. Nikaona Yesu anatabasamu, akampatia sura ya tabasamu yule mwanamke. Mwanamke akapanguza machozi, akapanguzwa machozi. Ndipo nikaona Bwana Yesu ni mzuri, Yesu ni mtamu, Yesu ni mtakatifu, Yesu ni mwenye pendo ambalo linapita pendo la ulimwengu jamani. Ndipo nikaona Bwana akatoweka, mwanamke akabakia na furaha, mwanamke akabakia amegangwa yale madonda na maumivu ambayo mume wake alimpatia kwa ndoa. Bwana akaniambia hivi ndivyo wanawake wengi wanaishi kwa ndoa zao. Mimi nimewapa wanaume amri ya kupenda wake zao, lakini wanaume wengi wamebadili hii amri ya upendo, wameibadili wakaleta amri yao nyipya kwamba mwanamke umuhofishe. Yaani mwanamke hatii mwanaume, anamuogopa. Mimi sikusema kwamba mwanamke amuogope mwanaume. Mimi nilisema kwamba mwanamke amutii mume wake, lakini wanaume wengi wamebadilisha wanawake wao wasiwatii, bali wawaogope. Hilo nalo ni tatizo kubwa sana. Mwanaume, ikiwa kama uko na intimidate mke wako, ikiwa kama unamhofisha mke wako, jua katika mbingu utasamba. Kwa sababu neno la Mungu linasema usiongeze neno la Mungu, usiliongeze wala usilipunguze, usilibadilishe neno la Mungu. Wanaume wengi eti wameendea kwa hali za ndoa zao, wako wanahofisha na kuogopesha wake zao. Wake zao wakiwaona, mke akikuona anaogopa kuliko kupatia kutii, kuliko kutii anakuogopa. Kwa sababu gani? Humuonyeshi upendo. Ukimwonyesha upendo atakutii. Sasa wanaume wengi ni wakali, yani ni wakali, wanahofisha wake zao kuliko wawapende, waogopesha kwamba mimi ni baba, kwamba na masheria ya wababa mwanaume. Jamani, Mungu atusaidie, Mungu atuonee huruma. Mungu asipotuonea huruma, jamani, jamani, mbingu ya baba kuingia ni vigumu, ni vigumu wapendwa. Nilipoonyeshwa mambo hayo, niliona kwa kweli jamani, kuingia kwenye lango la mbingu kuna masharti mengi tena makubwa mno. Kwa sababu gani? Eti mbingu ya baba ni mbingu takatifu, hamutaingia kilicho kinyonge. Mbingu ya baba ni nzuri na meremeta, yenye barabara ya dhahabu, aliigharimu kweli. Nchi ya mbingu imegharamiwa, imegharamiwa. Ndiyo maana ina masharti mengi makubwa. Yaani inabidi mtu wa kuingia katika mji wa Yerusalemu mpya ni ajikane kweli. Yaani inakubidi wewe ambaye unatarajia kuingia kwenye mji huu wa mbinguni ujikane. Yaani ni kukubali mateso ili na wewe wakati moja ukafurahi pamoja na Baba. Bwana akanipatia sura hiyo ya huyo mwanamke aliyekuwa akilia akisononeka. Bwana akaniambia, ambia wa baba wasiwahofishe wanawake wao, lakini wawapende.
Sikuwaambia kwamba wawaogopeshe, sikuwaambia kwamba wawaintimidate, sikuwaambia kwamba wawahofishe wake zao. Hapa niliwaambia wawapende wake zao, lakini wao wamebadilisha, wanaogopesha wake zao, na wakijua kwamba neno limesema mke umupende kama mwili wako, maana hakuna mtu awezaye kuugairi wala kuuchukia mwili wake. Bwana Yesu atusaidie, na Bwana atukinge na atusaidie hakika. Tujue namna, wa baba, jueni namna ya kuintervenire kwa ajili ya wake zenu, tafadhali, kwa huruma ya Kristo, na waomba ili msije mkahukumiwa na jambo hili la upendo. Bwana tubariki na Bwana awe pamoja nasi. Shalom, shalom.